Mkwama ni wapi? Mnapajua? Mkwama sehemu gani? Mkoa gani?
Mbele
Mkeni mpaka ujulikane. Ulikuwa unafanya nini kule shamba?
Malima.
Ulikuwa unalima? Amechoka sana mama watu. Ulikuwa unalimishwa? Ulikuwa unalima shamba la nani?
La baba.
Babu. Babu. Ulianza lini kukaa kule kwenye shamba?
2016.
2016. Ukawa unalima. Unaishi kule kule. Chakula chako kilikuwa ni chakula gani?
Pumba.
Ulikuwa unakula pumba. Pumba mbichi zimekorogwa, zimepikwa.
Zimekorogwa.
Zimekorogwa na maji. Ni nani anakukorogea?
Babu.
Kwa hiyo babu anakuandalia msosi.
Ndio.
Unakula. Na kazi nyingine unafanya kule ipi?
Tunalima.
Mnalima. Unasema mnalima kwa mko wengi.
Ndio.
Kama wangapi mlikuwepo?
Sita.
Watu wangapi?
Sita.
Mlikuwa mlima shamba la babu nyie sita. Wale wengine watano unawafahamu?
Mmoja tu.
Mmoja anafahamu. Ni nani yako?
Mtoto wa shangazi.
Mtoto wa shangazi yako, na yeye amebaki shambani.
Ndio.
Na yeye analima.
Ndio.
Babu anaishi shambani?
Hapana.
Kwa hiyo anaweka shambani peke yake. Yeye anakaa wapi?
Nyumbani kwake.
Wapigwe! Ah, wewe una hasira. Una hasira. Wapigwe! Wapigwe! Wapigwe shauri. Huyu ni babu yake, yuko hai. Hajafariki. Babu anakaa wapi? Tumpe kichapo.
Kwamba.
Mkwama. Kwa hiyo yeye yuko nyumbani, wewe unalima.
Ndio.
Una miaka mingapi?
18.
18. 2016, si ndio? 2016 23. Miaka mingapi? Saba eh? Yuko shimoni miaka 7. Tumshangilie Bwana kwa kumrudisha huyo. Nani anayemfahamu huyu Zawadi? Kama uko hapo nyosha mkono wako nikuone. Njoo. Unamfahamu? Ni nani yako?
Tunafanya naye kazi.
Sasa yeye ameniambia sasa hivi tumemrudisha sasa hivi. Ametoka kwenye shamba la babu yake. Sasa nyumbani nyie mlitoka na nani?
Tumekuja wote tu, tulikuja na yeye tukamwona kama ni mtu tu.
Zawadi, umetoka shambani ama wapi?
Shambani.
Amesema ametoka shambani. Wewe unasemaje?
Mimi sijui hiyo.
Wewe umekuja naye huyo. Namrudisha mara mwisho. Umetoka shambani. Shamba la nani? Na usiku wa kuamkia leo umelima. Mara mwisho ni lini ulima?
Juzi.
Juzi ulikuwa unalima. Juzi mlikuwa wapi?
Alikuwa kazini.
Jamani, mnasikia? Bosi wao yuko hapa. Bosi huja hapa, njoo. Mshangilie kwa makofi. Huyu. Juzi ulilima. Ukamlima babu. Ukikataa kulima, babu anafanya nini?
Anakupiga.
Anakupiga.
Ndio.
Yaani amechoka. Unaona alivyochoka? Yaani amechoka, yuko exhausted. Alikuwa anakataa maombi. Aombe. Hawezi kuomba sasa sio yeye. Sasa Yesu alikutoaje kule? Ulisikia nini? Uliitwa au nini?
Umeona moto tu.
Uliona moto? Ukafanyaje moto?
Ulikuwa unawaka.
Unawaka. Ndio ukakubeba.
Ndio.
Hapo ulipofahamu, kwa mfano ukipaangalia hapo unapajua? Uliwahi kupaona?
Ndio, nilikuja asubuhi.
Uliwahi kuja asubuhi?
Hujawahi.
Niliteswa
Wapigwe! 7 good years, mtoto wa watu. This kind of person hawezi kuperform kwenye kazi. I don't know, sijui kazi yako, lakini hawezi kuperform. Na tunao wengi wa namna hii maofisini. Mkurugenzi unapeleka usaini tu karatasi, kwamba wiki ijayo, mwezi ujao, saa hii tu moja, miezi 6 ijayo hayumo, msukule. Hii she cannot perform. Sasa pumba zile, maskini analia, pumba zile ni tamu,
sio
umechoka, una maumivu makali moyoni mwako. Kwa nini upendi hiyo kazi ya kulimishwa? Mnalima saa ngapi?
saa 12, saa 12.
Sema kwa sauti. Toka saa 12 jioni, usiku wote mnalima toka saa 12. Sikia, wanalima toka saa 12. Ni kwa sababu wewe umerelax. Unamwona binti yuko analia na michozi. Baba yako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Mama yako?
Mamangu hayupo, kaenda kumwona mgonjwa.
Wanafahamu kwamba unakaa shambani.
Hapana.
Kwa hiyo ukiwa nao wanawaza wewe ni nani sasa?
Banditi.
Hawaelewi. Ila wewe ni siri yako.
Ndio.
Babu alikupelekaje sasa? Alikubebaje?
Mama alinipeleka nikasalimie.
Mama alikupeleka ukamsalimie babu.
Ndio.
Ulimsalimia?
Wakashauriana na baba kwamba nikamsalimie babu. Nilivyoenda huko nikakaa nikasoma huko, baadaye mama akaja akanichukua, lakini babu alikuwa hataki. Alivyokuja kunichukua nikakaa sasa, nikawa namsumbua sana mama, nalalamika. Ndio hivyo.
Kwa bibi akafanya, babu akafanya ubaki kule kwa namna.
Ndio.
Kwa mama ukarudi zawadi mwingine, ukabaki unalima kwa babu. Babu alikuwa anataka unalima na trekta. Kuna watu tunatembea ni matrekta.
Ya watu yamewindwa.
Na hii ni kipindi cha kilimo. Be careful. Njoo kwenye maombi wewe utalimishwa. Mwambie jirani mtingishe, utalimishwa. Mguse mwambie utalimishwa. Mtingishe, utalimishwa wewe. Uje kwenye maombi. Toka saa 12 jioni. Je, mna majembe au mikono?
Na majembe.
Majembe ya kawaida. Anawapa nani majembe haya?
Baba.
Wewe umelima eka ngapi?
Kwa kila siku tunalima nusu, hatumalizi.
Lakini yeye ana eka ngapi yeye?
Anaweka nyingi.
Sana. Anapanda nini?
Anapanda mpunga, mahindi.
Lakini watu hawa ni watu walipendwa mashimoni. Akaonyeshwa, Yoeli alionyeshwa
Na bonde la kukata mgebe.
kwenye bonde la kukata maneno mle, akaonyeshwa. Isaya akaonyeshwa
Ni watu
wamekaa. Unampenda baba?
Simpendi.
Jamani, unajua ni ndugu yako.
babu yako.
Si ni ndugu yako? Nikikuita sasa hivi nikukabidhi kwake inakuwaje?
Simu.
Wewe ninavyosema hivi anaelewa. Tukiamua kitu Kuna kitu kwako sasa hivi kinatokea. Msamehe basi. Nakubali kumsamehe. Somo la msamaha ni kazi hapa. Kwenye wakati huu mpaka msingi wa kiroho. Jobit, msingi wa kiroho. Ametembelewa na kwa baba. Simama. Wewe ni kwa sababu ya kwako hujamuona na yeye ameshikwa. Nimesema 90% utamwona tabia zinaanza kubadilika. Mikojo yuko hivi haeleweki. Vyombo hataki kuosha, anaivunja pa kavunjika. Shule anachana madaftari, anakula magodoro. Unamwona mtoto anakula magodoro, ama magodoro. Una dalili. Haeleweki. Mwanaume ameanza kulala kitandani na suruali na viatu. Unaona alikuwa vizuri lakini analala hivi. Sasa jamani, mume wangu usiniguse, usinisogelee. Hayumo. Ameshabeba, yuko shimoni. Yamemwambia yaliyembeba, sema utalala suruali. Hairuhusiwi kusogelea ile, tumeshakuoa. Kwa hayumo. Amen. Kamekuwa kamwizi, kanaiba, usipasue kichwa akamo. Sema njoo. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Walio mashambani, njoo. Kwenye msitu, njoo. Kwenye mbuga, njoo.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya.